Bwana, ni hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mashabiki wa Simba na Yanga wakiwa wanaendelea kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa nusu fainali ngao ya jamii kati ya Yanga dhidi ya Simba, mchezo ambao unapigwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Mashabiki ni wengi kama ambavyo unaona muda huu wakiwa wanaingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo, mchezo ambao unanakshiwa na tambo nyingi na mbwembwe nyingi kweli kweli, kila mmoja akiahidi kumfunga mwenzake. Nini ambacho kitatokea? Tunasubiri kuona jioni ya leo, lakini wananchi ni wengi, wana Simba ni wengi ambao wanaingia uwanjani kwenda kushuhudia mchezo huo jioni ya leo kama ambavyo unatazama, na usalama umewekwa vizuri kweli kweli kwa ajili ya kuhakikisha kunakuwa hakuna fujo, amna vurugu kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo wa nusu fainali ngao ya jamii kati ya Simba dhidi ya Young Africans. Kama ambavyo unaona mashabiki wakiwa wanaendelea kuingia uwanjani taratibu kweli kweli, mdogo mdogo kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo wa nusu fainali kati ya Young Africans dhidi ya Simba. Mashabiki wanaendelea kuingia uwanjani kama hivi ambavyo unatazama, na utaratibu umewekwa vizuri kweli kweli kama ambavyo unaona msongamano kwenye geti kubwa sio kubwa sana, na usalama ni wa kiwango cha juu kweli kweli kama ambavyo unaona eneo hili alina watu wengi sana kama ambavyo unashuhudia watu mdogo mdogo kwa taratibu nzuri kweli kweli wanaingia uwanjani kwenda kushuhudia mchezo wa nusu fainali kati ya Young Africans dhidi ya Simba. Yes, kama ambavyo unashuhudia mashabiki wanaendelea kuingia taratibu pale uwanjani kwenda kushuhudia mchezo huu wa nusu fainali ngao ya jamii. Kila mmoja akiwa na shauku na kila mmoja akiwa na hamu kubwa kweli kweli kwenda kushuhudia mchezo huo, na sisi tunataka sasa tutafute watu kadhaa ambao tutazungumza nao tusikie wao wanazungumza nini kuelekea kwenye mchezo huo jioni ya leo. Utaratibu umewekwa ni mzuri kweli kweli na watu mdogo mdogo wakiwa wanaendelea kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mchezo huo jioni ya leo, na kama ambavyo unashuhudia utaratibu wa usalama, foleni zimewekwa vizuri kweli kweli. Hii yote ni kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri kabisa kabisa. Naam, watu wanapiga riadha, watu wanakimbia mdogo mdogo kwa ajili ya kuwahi kupata nafasi kwenda kushuhudia mchezo huu wa nusu fainali ngao ya jamii kati ya Young Africans dhidi ya Simba. Naam, kama ambavyo unaona watu wakiwa wanaendelea kuingia uwanjani, wanaendelea kukaa kwenye foleni kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huu wa nusu fainali kati ya Young Africans dhidi. Na nje ya dimba la Benjamin Mkapa ni kama hivi ambavyo unashuhudia watu ni wengi kweli kweli, wakiwa wametengenezewa utaratibu mzuri kabisa ili kuhakikisha foleni haziwi kubwa, kuhakikisha hapana shida kubwa ya kwenda kutazama mchezo huu jioni ya leo. Kama ambavyo unaona watu ni wengi, foleni utaratibu umewekwa vizuri kabisa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huu wa nusu fainali ya ngao ya jamii kati ya mnyama Simba dhidi ya Young Africans. Taratibu ni kama hivi ambavyo unaona watu ni wengi kweli kweli wakiwa wanaingia uwanjani sasa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huu wa nusu fainali kati ya Young Africans dhidi ya mnyama Simba. Kama ambavyo unaona foleni ni kubwa kweli kweli, na sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunakupitisha kwenye kila sehemu, tuone mashabiki wenyewe wanazungumza nini kuelekea kwenye mchezo huo jioni ya leo. Foleni ni kubwa, jezi ni nyingi, na kama ambavyo unashuhudia watu ni wengi kweli kweli wakiwa kwenye foleni wanaenda kushuhudia mchezo wa nusu fainali kati ya Young Africans dhidi ya mnyama Simba. Watu wapo kwenye mafoleni na utaratibu umewekwa vizuri kabisa kwenda kushuhudia mchezo ambao utakwenda kupigwa jioni ya leo, na kama ambavyo unaona mstari umewekwa mkubwa kabisa. Yote ni kwenda kuhakikisha kabisa utaratibu unasukwa, utaratibu unakaa vizuri, kila mmoja anapata nafasi ya kwenda kumshuhudia mechi hii kubwa, mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu bila usumbufu wa aina yoyote ile. Yes, hapa ni Benjamin Mkapa ambapo mashabiki sasa foleni imeanzia hapa ikiwa inaelekea kwenye geti kubwa la Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mchezo wa nusu fainali ya ngao ya jamii kati ya Simba dhidi ya Young Africans.
Bwana, huu ni upande wa gate number A, gate ambalo mara nyingi huwa linapitiwa na mashabiki wa Simba. Na kama ambavyo unaona jezi kadhaa za mashabiki wa Simba wakiwa kwenye foleni kuelekea kwenye kushuhudia mchezo wa nusu fainali ya ngao ya jamii kati ya Simba dhidi ya Young Africans. Yes, kama ambavyo unaona mashabiki ni wenye jezi za Simba hawaonekani wengi sana. Bwana bro, tuzungumze kidogo bwana. Mambo vipi?
Poa, anakuaje mwanangu?
Salama?
Safi safi.
Jezi zenu nazitafuta sana, mko wachache.
Ya bana, sisi tuko wengi, sema wewe unaongea kwa nongwa ndugu yangu. Mbona zipo nyingi sana, nikiangalia nyekundu ni nyingi sana ndugu yangu.
Bwana, nyekundu nimezitafuta sana nyekundu.
Nyekundu ni nyingi. Nyekundu ni nyingi sana ndugu yangu, acha kuongea kwa nongo rafiki yangu.
Bwana. Sio nongwa ndugu yangu.
Wewe unaniona mimi, unaona wife pale nini? Watu kibao hapa, nyekundu kibao rafiki yangu nini?
Bwana, mambo vipi?
Safi.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Pascal.
Wife mbona umemwachia?
Wife bana, yeye hataki mambo ya kamera kamera.
Bwana. Vipi bwana?
Sio lazima wote tuonekane. Fresh.
Vipi sasa leo?
Lazima tutoke mwanangu. Mtu anakufa tatu mwanangu.
Lazima mtoke.
Tatu hapa hapa mtu anakaa. Wewe usimuona kikosi chetu mwanangu? Kuna Bruno pale Fernandes, unamjua wewe? Mavambo.
Yupi huyo?
Tulia mwanangu. Oya, ngoja ni wife foleni.
Bwana. Bwana, foleni pale unaenda tu bwana.
Ngoja ni wife foleni mwanangu.
Bado mapema. Mbona unawenga au hujaamini?
Hamna kweli leo nakwambia, mimi nakwambia. Mimi nakwambiaje? Leo sijui kalogee wapi mwanangu. Sisi leo lazima tuue mtu. Hizi.
Hujui?
Leo lazima tuue mtu tatu nakwambia.
Na hujui wanalogea wapi?
Leo labda akalogee si nchi za wapi huko. Ila lakini hapa Tanzania si jirani hapa Kongo wapi? Tushakaba kila sehemu mwanangu.
Bwana, huyu ni shabiki wa Simba ambaye amejitapa na kujitamba hapa. Huyu ni shabiki wa Simba ambaye anajitapa hapa kutokana na mnampiga ngapi?
Nampiga tatu. Tatu bila. Kipigo changu kinaeleweka 5.
Bwana, ni mashabiki wa Simba. Bwana salama?
Eh bana, fresh, niambie.
Bwana, naona kibabe kweli kweli.
Ah, sana yani, sana.
Mnatoka baadaye?
SGR mwanangu hii, mwendo kasi.
Mbona wanasema mmekuja kwa uoga?
Mama mwenyewe anajua. Mama mwenyewe anajua, Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, ni mwendo kasi huu.
Bwana.
Ah, la.
Wanasema mmekuja kwa uoga bwana.
Ubaya ubwela. Dogo, hebu mwambie ni nini?
Ubao bwela.
Bwana, kila laheri. Bwana, hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa, gate number A, mashabiki wa Simba wakiwa wanaendelea kuingia uwanjani, lakini pia mashabiki wa Young Africans wale wa pamoja wakiwa wanaendelea kuingia uwanjani kwa ajili ya kuja kushuhudia mchezo wa ngao ya jamii kati ya Young Africans dhidi ya Simba, mchezo ambao unapigwa majira ya saa 11 jioni ya leo. Kama ambavyo unaona baadhi ya mashabiki wakiwa wanapita pita hapo, baadhi ya mashabiki wakiwa wanapita pita hapo kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo, mchezo wa nusu fainali ya ngao ya jamii kati ya mnyama Simba dhidi ya Young Africans. Kama ambavyo unaona mashabiki wakiwa wanaendelea kuingia hapo, na mimi nafanya jambo moja tu, nataka nihakikishe dada, mambo vipi? Sogope bwana, au mnafungwa? Au mnafungwa bwana? Huyu kagoma kuongea kabisa kabisa. Bwana vipi?
Safi, mambo vipi?
Katoroka yule, anaogopa.
Ah, huyo hajiamini, anajua leo kifo chao. Tumewaandalia zile sanda kwa ajili ya kuwaua, kuwazika na kuwafukia.
Nani hao?
Au topolo.
Bwana.
Ndio maana yake.
Mmewaandalia?
Unajua kazi ya sanda? Unajua kazi ya sanda?
Nikufanyeje?
Kumfungashia maiti.
Kwa mnachoenda kufanya humu ndani ni nini?
Mauaji.
Mnaenda kumuua nani?
Yanga.
Bwana.
Ndio maana kaka, ukiona sanda ujue kuna hali ya hatari.
Katoka kuwapiga 7.
Sanda haiwezi kuona inauzwa kwa duka la dawa bwana.
Kwa hiyo mnaenda kuwamaliza.
Sanda haiuzwi duka la dawa. Sanda inauzwa sehemu ambayo kuna tukio la mauaji.
Bwana shukrani.
Kwa hiyo tunaua, tunafungasha, tunaenda kuzika.
Bwana shukrani.